Wa kufanya DART ifanye kazi kwa faida. Lakini eneo la tatu, waziri wa TAMISEMI ajiuzulu. Yeye ndo aliyosababisha haya madhara yote haya. Yeye ndo ameshirikiana na DART kuua mabasi 132. Yeye ndo ambaye badala ya kuwawajibisha walioua haya mabasi anafikiria kwenda kutafuta mwekezaji kutoka nje waje wanufaike na kazi kubwa ambayo Watanzania wameilipa kwa kodi zao. Lakini jambo la nne, tunamsihi sana DPP. DPP kwenye DART afanye uchunguzi wa kijinai ili watu wote waliohusika na kufuja mradi huu wa umma wapelekwe mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi. Huu ni uhujumu uchumi wa wazi, na tukiacha hili hakuna tutaendelea na hivi. Kila Machi ikifika tunakuja kuelezana fedha za umma zilizoibiwa, na serikali inakuja tunajichekesha, rais anapokea.